Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Akhi almushahid wa ukhti almushahid, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ndiyo mwanzo unafungua TV yako, kipindi kwa sasa hewani ni Min Adhkari Alqur'aniya. Aya za Mwenyezi Mungu zilizokuja katika kitabu chake kitukufu, ndani yake mna dua. Ndio maana ya kipindi hiki Min Adhkari Alqur'aniya, aya au Qur'ani, lakini hapo hapo ukisoma na kuwa ni dua, ima unaomba kheri ama unaomba shari ikuepuke. Kwa hiyo tunapozisoma aya kama hizi tutakiwa tuwe na tadabburi, tuwe na ikhlasi, ili tuweze kuyapata yale ambayo tunayoyaomba kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo ndio malengo makubwa ya usomaji wa Qur'ani. Ama leo katika halaka yetu au katika kipindi chetu hiki tutazungumzia Rabbana ighfir lana dhunubana, Allah tusamee sisi madhambi yetu. Rabbana ighfir lana dhunubana, Allah tusamee sisi madhambi yetu. Hii min ad'iyati alqur'aniya allati 'allama Allahu ibada, ni katika miongoni mwa dua za Qur'ani ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafundisha waja wake. Ma qalahu subhanahu fi akhir surati Al-Imran, yale yaliyosemwa katika aya za mwisho katika suratu Al-Imran, pale Allah aliposema Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu yangu unayefuatilia kipindi chako, zisikize hizi aya, alafu ukipita katika aya mfano wa hizi, hebu stash'ir qalbak. Allah anasema kuhusiana na wale waja wema ambao wanaolalamika kwa Mola wao ili Allah awafutie madhambi yao. Anasema Rabbana, e Mola wetu, innana samina munadin yunadi liliman, sisi tumemsikia mnada wa yule mwenye kunadi awalingania watu waende kwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema an aminu bi rabbikum, huyo mnada mwenye kunadi anataka sisi tumwamini Mola wetu. Sisi fa amanna, tukamwamini. Kwa kuwa tumemwamini, tunachokuomba Mola wetu, Rabbana faghfir lana dhunubana, Allah twaomba utusamehe madhambi yetu, wakaffir anna sayiatina, na utufutie makosa yetu, watawaffana ma. Allah ikawa anazungumzia wale waja wake, sema Rabbana innana samina munadin yunadi liliman, kaambia e Mola wetu, samina munadia, tumeusikia mnada yunadi liliman, anawaita watu waelekee katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, an aminu birabbikum, mwaminini Mola wenu. Sisi faamanna, tukaamini. Hivyo basi Mola wetu, kwa kuwa tumeamini na tumemsikia mnada wote tukaukubali, faamanna rabbana faghfir lana dhunubana, Allah twaomba utusamee madhambi yetu. Allah twaomba utusamee madhambi yetu, mimi pamoja na wewe. Wakaffir anna sayiatina, na utufutie makosa yetu. Watawaffana ma'al abrar, alafu tufishe na uje utufufue na wale waja wema. Allahu akbar, subhanallah. Hii ni dua ipo kwenye Qur'ani. Kwa hiyo utasoma Qur'ani, lakini hapo hapo utakuja kujikuta kwamba wewe unakuta unamuomba Mwenyezi Mungu, unaomba dua. Lakini cha kustaajabu, hizi aya zitakuwa tunazisoma miraran wa tikrara, tunazikariri, lakini kulubuna, lakini nyoyo zetu hazipo kabisa kwenye maudhui kama hayo. Na ndio maana utakuta wakati mwingine, angalia katika msimu wa tarawehe au kwenye qiyamu layl, kwenye tarawehe imamu ataanza kuwaswalisha watu siku ya mwanzo Suratul Baqara, mna hukumu tofauti tofauti tofauti, hukumu za riba, hukumu za liwati, hukumu za talaka na mengineyo. Lakini cha maajabu, mtu anaondoka pale haelewi chochote. Kwa sura hii kuna dua nyingi, kuna hukumu nyingi zimepita mle, lakini hatuelewi.
Na wala hatuna kuomba. Ilikuwa kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma Qur'ani, akipita sehemu kwamba kuna dua, basi Mtume ilikuwa huomba. Akipita sehemu kwamba kuna sehemu mtu atakiwa ajikinge, Mtume alikuwa akijikinga. Lakini haya yote, ndugu yangu mtazamaji wa kipindi hiki, nadhani yameletwa kwamba sisi wenyewe Waislamu tumekuwa elimu yetu ni duni, sio elimu yetu, yani kwamba viwango vyetu vya taaluma viko chini ya dini yetu. Kwa hiyo unakuta zapita aya nyingi za riba, zapita aya nyingi za mikataba, zapita aya nyingi na nini, sisi hatuelewi hata kidogo, kwa sababu elimu yetu ya sheria ya dini ni ndogo mno, kiasi kwamba hata zile aya zikisomwa, dua zikiombwa na mingine mikataba, hukumu za mikataba ikisomwa ndani ya Qur'ani, hatufahamu kitu, kwa sababu elimu yetu ya kukifahamu kitabu cha Allah ni ndogo mno. Nikuhusie ndugu yangu mtazamaji wa kipindi hiki, hebu amua kwamba leo basi pate muda, soma kitabu cha Mwenyezi Mungu na uweze kukifanyia kazi. Naamini utafidika sehemu kubwa tu. Naomba ndugu yangu kwa leo nikuache hapa, muda ni ukuta, tukutane katika kipindi kingine kifuatacho. Acha tu nikuage nikwambie.